Mambo yakiwa mazuri,
Na Jumapili. Lakini kama tutakuwa na abiria wa kutosha, tutafanya mara 7 kwa wiki, yaani kila siku tuko tayari kuhudumia soko la Pemba. Sasa hili ni ninyi wananchi wa Pemba. Tumieni fursa hii, changamkieni fursa hii. Hii ni ndege yenu, ni ndege ya kisasa, ni ndege yenye uwezo mkubwa. Lakini kuna mambo muhimu kabisa ninataka kuelekeza kwa shirika letu la ndege la Air Tanzania. La kwanza tuhakikishe uendelevu wa safari hizi. Hakikisheni ratiba za safari za Dar es Salaam Pemba kupitia Unguja zinafuatwa kwa ukamilifu na ubora wa huduma unadumishwa ili kuepusha usumbufu kwa abiria. Abiria wengi wanatamani sana wasiwe na mambo ya kudelay. Wanatamani sana wasikae airport masaa 2, wasikae airport masaa 3. Wanatamani wakifika, wanafika, wanafanyiwa check-in, wanapanda ndege wanaenda. Hili la ni muhimu sana. Ninajua hili halitegemei Air Tanzania peke yake. Linategemea wadau wote wa sekta ya usafiri wa anga. Juzi nitawapa hadithi fupi tu. Nilikuweko kiwanja cha ndege kimoja pale, sitotaja mji fulani. Tumefika pale, tunajua ndege ile ilikuwa inahitaji mafuta. Tumekaa pale dakika 20, mafuta hayajafika. Sio sahihi. Utakosa kosa hili, sio aliyochelewesha ndege ni Air Tanzania, lakini aliyochelewesha ndege ni ground handler, yule anayesimamia mizigo pale, kwa sababu haiwezekani ndege inafika pale inajulikana inahitaji mafuta, halafu nachukua muda mrefu kuingiza mafuta. Sasa ninawaomba sana watu waliopata fursa ya kusimamia sekta ya anga sote, ikiwa ni Air Tanzania, TCAA, TAA, ZAA, pamoja na wale wanaofanya kazi ya kuhudumia mizigo, wanaofanya kazi ya kupeleka huduma mafuta kwenye ndege, tufanye kazi kwa pamoja na tufanye kazi kwa uadilifu mkubwa. Kama tutafanya kazi kama timu moja, ninaamini kabisa hakutokuwa na ucheleweshaji wa ndege popote pale. Mnafika airport, mnatumia dakika 20, mnatumia dakika 30 kuleta document kwenye ndege. Sio sahihi. Sio sahihi hata kidogo. Na most cases ukichelewesha ndege, kwa mfano ndege ya Tanzania, ukichelewesha dakika 30 hapa, maana yake nini? Unachelewesha entire route ya ndege. Umechelewesha ndege ya kwenda pengine Mwanza, umechelewesha ndege ya kwenda Kigoma, na umechelewesha ndege ya kwenda maeneo mbalimbali. Kwa vile naomba sana watu waliopewa au tuliopewa fursa kusimamia sekta, tusimamie kwa uadilifu mkubwa. Delay nyingine ni za Air Tanzania, lakini delay nyingine zinasababishwa na sisi tuliopewa fursa ya kusimamia sekta ya anga na sekta ya viwanja vya ndege. Kwa vile kwa upande wa Tanzania leo tumeanzisha ruti mpya, lakini naomba sana Air Tanzania tusimamie, tuhakikishe kwamba hakuna delay zozote, ndege isichelewe. Engineer Ulanga, tunajua unaweza na umefanya mabadiliko makubwa kwenye sekta. Tunaamini kwamba tukienda na utaratibu mzuri, leo tumeleta ndege 3 kwa wiki tunasema, lakini baada ya mwezi tutaleta ndege ngapi Pemba? 7 kwa wiki. Nani kama Engineer Ulanga? Nani kama Engineer Ulanga? Lakini yote haya nafaa nani? Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan wametuwezesha na tumepata mambo makubwa, nyote mnayaona hapa. Ndugu zangu, kazi yangu kubwa leo mimi ni kuja kusema kwamba kuzindua ruti yetu, lakini tuendelee kutoa huduma. Hii ni huduma, of course tunafanya biashara, lakini huduma. Tukitoa huduma nzuri, hili soko litabaki letu. Tukitoa huduma ambayo kidogo haiendani vizuri, soko litakuwa gumu. Lakini mimi kama waziri sina wasiwasi, Air Tanzania mna uwezo mkubwa, muna ndege za kisasa, muna ndege nzuri. Sasa Mwenyezi Mungu awape nini? Ninyi wenyewe ni kujipanga na kutoa huduma ambayo Watanzania hawa Wapemba, Zanzibari, Watanzania wote kwa jumla watafurahia na wataendelea kutumia shirika letu la ndege la Air Tanzania. Baada ya kuyasema hayo machache, sasa nitamke rasmi kwamba nazindua rasmi ndege yetu ya kutoka Dar es Salaam kupitia Unguja na Pemba. Tumezindua rasmi, asanteni sana.
Yeah, Tanzania yeah!
Kwa vile ruti yetu Dar es Salaam, Zanzibar, Pemba imezinduliwa rasmi. Na ndugu zangu, kama nilivyosema, ninatamani sana ndege hii iwe inakuja Pemba mara, kaeni kitako, mara 7 kwa wiki. Mara 7 kwa wiki. Leo tumezindua, natamani kesho jioni natumia ndege hii, kesho kutwa tunatumia ndege hii. Kila mtu anatumia shirika letu la ndege la Air Tanzania. Lakini nawaomba ndugu zangu wa Pemba, msisahau kuna Flight Link, kuna Unity Air, kuna Auric. Mimi ni waziri na wajibu wa kila mtu kumpigia kampeni. Ndugu zangu, nashukuru sana kwa kutupa heshima hii na ninawatakia kila laheri. Najua leo si siku ya kufanya hotuba kwa sababu ndege inataka kurudi tena Dar es Salaam, na sitaki mimi niwe chanzo cha kuchelewesha ndege. Nikasema waziri amekaa masaa nzima anasema sema tu. Ndege hii sisi tunaenda kwa wakati, kuna wananchi wanaisubiri huko mbele ya safari. Kwa vile tendeni tukafanye kazi, tuletee maendeleo wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki, kila laheri.
Asante sana waziri. Samahani waziri, samahani, siwe na haraka.
Niambie madam.
Sasa pamoja na hotuba yako nzuri, sasa kabla ya kupiga picha, basi wafanyakazi wana kazawadi kadogo wanataka wakukabidhi. Kwa hiyo naomba